Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Arusha, karibu sana. This is the Adventure, mahali ambapo we experience the adventure kupitia wadau mbalimbali wa utalii, kujua na kufahamu zaidi vivutio vilivyoko hapa Tanzania na utalii kwa ujumla. Jina langu ni Anet Msemo na leo niko na female filmmaker, content creator, director, producer, host, mwanahabari wa utalii pia, almaarufu kwa jina la Mama Pori. Ni nani zaidi, anafanya nini kwenye utalii? Stay with me. Mambo vipi?
Salama, habari za kwako?
Salama za wewe?
Salama.
Karibu sana kwenye Adventure.
Asante sana, hapa ni nyumbani kwangu.
Au sio? Mimi nakufahamu kwa jina la Mama Pori, almaarufu Mama Pori. I'm sure una majina kwenye vyeti ambayo hayasomi Mama Pori.
Majina ya NIDA.
Yeah, majina kwenye NIDA.
Ya, majina yangu naitwa Levina Francis Kinyaia, au ukipenda niite mtoto wa mama wili, Mama wa Pori.
Wewe acha. Kwa nini Mama Pori?
Mama wa Pori ni jina ambalo limekuja nafikiri kulingana na mazingira ya kazi ambazo ninazifanya. Sikuwa nimejiita mwenyewe, lakini katika kuwa na share baadhi ya vitu ambavyo navifanya kwa upande wa TV lakini na kwenye social media, basi likakuja lenyewe lenyewe hivyo hivyo, Mama wa Pori, mara Mama Tembo, mara Mama nani, sasa Mama wa Pori likakolea.
Ulijiita mpaka majina ya wanyama.
Ehe, kwa hiyo likakolea na ni kwa sababu shughuli zangu nyingi zipo huko porini.
Okay, hukujiita mwenyewe au ni watu sasa?
Na lilianza kwa watu.
Kwa watu.
Alafu ikatokea na mimi nikalipenda kwa sababu mbona kama jina, maana pori ni kama mtoto wangu.
Na wanasema ukitaka jina listick likae muda mrefu ni watu wakuite, sio wewe uanze kuja. Hongera sana Mama Pori. I'm expecting to be the junior Mama Pori.
You are.
Thank you. Okay, Mama Pori, naomba utupe experience ya career yako ya filmmaking, as photographer. Nini kilikuinspire wewe kufanya hii?
Okay. Nakumbuka hii story watu wengi wanasemaga nikiwa mdogo nilikuwa hivi, niliwaza hivi, ikawa hivi. Lakini ni ukweli kabisa. Baba yetu nakumbuka kuna kipindi fulani wakati tuko wadogo, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay.
Kila Jumapili tukienda kanisani lazima tukirudi chai tunakunywa wote kama familia mezani.
Ndio.
Baba, mama na watoto wote. Sasa wakati huo kulikuwa hakuna TV au kama zilikuwepo ni kwa wachache. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa redio. Kwa hiyo tukirudi kanisani lazima afungulie redio, na kulikuwa kuna mashairi kipindi hicho kwenye redio. Sikumbuki lile shairi. Kwa alikuwa na tabia kuuliza mtoto mmoja mmoja, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Kila mtu.
Kila mtu. Ilipokuwa ikifika wakati wangu, na alikuwa anauliza mara nyingi mno. Mimi nikasema mimi nataka kuwa mtangazaji, mtangazaji wa redio tena kama huyo anayetangaza hapo sasa hivi.
Ulikuwa unamsikia kwa muda huo, eh.
Simkumbuki, nilikuwa mdogo kwa kweli. Wakati sasa nimeshakuwa mkubwa naanza kujitafuta, bado kikawa ni kitu changu. Nasema napenda kutangaza, napenda mambo ya habari. Kwa hiyo nikajiunga na chuo, nikasoma masuala ya filmmaking. Kwenye filmmaking unafundishwa kila kitu, kuanzia hizo mambo ya kuandaa habari, mambo ya kuandaa filamu, kuspecialize kwenye field mojawapo kama professional, unatakiwa pia kuspecialize kwenye discipline kati ya hizo ambazo zipo ndani ya filamu. Na mimi nilichagua kuspecialize kuwa camera operator. Sasa kule ni camera operator slash directing. Huko huko utajifunza kuproduce, script writing, kupresent na kufanya vitu vingi vingi vingi.
Produce, director, nini.
Kwa hiyo safari yangu ilianzia huko utotoni kwenye kutamani, na basi ndoto ikaja kuwa kweli. Sasa sijakuwa mtangazaji wa redio, nimekuwa mtangazaji wa television, lakini muandaaji wa vipindi, makala mbalimbali, content mbalimbali na a lot of stuffs kuhusiana na masuala ya production.
Na kwa sasa hivi kazi ya unayoifanya wewe, upiga picha na uandaji kila kitu, wanawake wanafanya, lakini eneo ambalo uko wewe, wanawake ni wachache sana. Wewe kama wewe unahisi ni yani una, I don't know how to make this, lakini how do you feel wewe as a female kwenye career yako?
Wakati mimi naingia kujifunza hii career, wanawake walikuwa ni wachache sana. Wengi walikuwa labda ni waandaaji wa habari na watangazaji. Wapiga picha walikuwa ni wachache. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wale wapiga picha wachache enzi hizo, na mpaka sasa hivi wapo, lakini bado Tuko in numbers, tunahesabika. Bado hii field iko dominated na wanaume kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilijengea kujiamini kwamba naweza kwenda kokote nikafanya chochote nikaproduce chochote. Kwa ile kujijengea kujiamini na kuthubutu na kupenda nilichokuwa nakifanya ilikuwa ni nguzo kubwa sana ya kuweza kunisaidia kufika nilipo.
Wanasema watu wafupi tunajiamini lakini na okay, sawa umeenda hivyo, lakini kuna sehemu maeneo mengi ungeamua kubeza hata kwenye siasa, kwa nini kwenye utalii? Porini huko I'm sure vitisho ni vingi.
Wakati sasa naanza kazi rasmi, nilianza kufanya simulizi au kuproduce kwenye maeneo mbalimbali, kwenye disciplines mbalimbali, kwenye kila kitu, ikiwa ni kwenye corporate, kwenye social, kwenye kila kitu nilikuwa nafanya. Lakini baadaye nikaona kuna umuhimu wa kuspecialize, kwa sababu ukispecialize unaweza kufanya kitu vizuri zaidi kuliko kufanya leo kwenye sekta hii, kesho kwenye sekta hii, kesho kutwa kule. Lazima ujitafute. Lakini pia kwenye ethics za kujifunza masuala ya filmmaking au habari, ni vizuri pia ukaspecialize ili uweze kuwa mbobezi wa hiyo kwenye hiyo sehemu.
Eneo lako ni hili. Kwenye eneo
Sasa kilichosababisha mimi nikasema kwamba nitabobea kuwa kwenye upande wa kuandaa vipindi, makala, kupiga picha kwenye upande wa uhifadhi na utalii ni kwa sababu mwanzo kabisa tulianza kufanya vipindi na taasisi moja ikiwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio.
Baada ya kwenda kule tukaona fursa kubwa, mimi pamoja na timu yangu ya Utalii Popote. Tukaona mbona fursa ni kubwa, tukifanya chini ya mwamvuli mmoja tunabanwa, kuna story zaidi za kutel kuhusiana na masuala ya uhifadhi na utalii. Lakini sasa kwa sababu unafanya chini ya muhimili unabanwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo baadaye baada ya ule mkataba kuisha, tukaja na wazo letu, kwani tusianzishe kipindi chetu cha utalii? Ndo tukaja sasa kuanzisha kipindi cha Utalii Popote ambacho hichi kinatupa fursa ya kufanya chochote ndani ya utalii na uhifadhi na kwenda popote. Kwa hiyo tumeweza kujipambanua kwa ukubwa zaidi kwenye kugusa maeneo mbalimbali ya kwenye maeneo yote yaliyohifadhiwa Tanzania, lakini pia kugusa shughuli za uhifadhi zaidi, kupromote utalii, lakini na kuhamasisha uhifadhi na kuonesha zile juhudi ambazo zinafanywa kwenye sekta ya utalii.
Wow, that's nice. Kwa hiyo hauko peke yako, unayo timu nyuma yako.
Yes, sisi tuko kama team, tuko vijana watano, tunaunda hii Utalii Popote, lakini kampuni inaitwa Imagination Media, ni independent producers. Lakini tunatengeneza vipindi na vinaruka Tanzania Safari Channel. Vimesharuka kwenye TV nyingi, TBC, ITV, Tanzania Safari Channel na kwingine.
Okay, sasa mimi nataka unipitishe creativity process mkiwa unaenda sasa on field. Labda mnakuwa na story angle, mnaamua au mnaenda tu randomly, leo bana simba nikikutana naye, nikikutana na nini whatever. Mnakuwa na story angle kabisa?
Huwezi kukurupuka kuondoka hapa nasema naenda hata hapo ni let's say hapo kwenye ile soko la Kimasai la vitu vya utalii, Masai Market hapo. Yes. Nikasema nataka niende nikatengeneze program pale. Yani you cannot just wake up and go.
You have to have a plan.
Lazima ukae chini, not only plan. Lazima uwe na hiyo plan, uwe na storyline, uwe na script. Na kama script yako pia itakuhitaji characters, lazima ufanye research ahead of time who will be a very good characters for your story. Lakini pia watu wawe aware na kile unaenda kukifanya. Kwa hiyo lazima uwe na maandalizi, ujue timu unayohitaji, production team unamhitaji nani na nani na nani, ujue characters unaowahitaji, ujue location, lakini ujue story. Nini naenda kutengeneza na kwa sababu gani, cha muda gani, cha dakika ngapi, kwa nini, kitaruka wapi, mtazamaji wangu ni nani. Kwa hiyo lazima haya maandalizi yote uyafanye kabla ya kwenda location kufanya production.
Okay, na ni umesema kwenye location hapo, je, ni maeneo gani na au tamaduni gani ambayo inakuinfluence wewe kwenye kufanya hizi film making? Labda kuna maeneo specific au na tamaduni zao ambazo zinakuinfluence wewe kufanya.
Porini.
Mapori yako mengi, kuna
Mapori yote Tanzania. Tanzania ni nzuri. Tanzania is amazing. Tanzania is blessed. We have everything. Yani I cannot choose wapi napenda zaidi kuliko kwingine. Napenda sehemu zote ambazo zimehifadhiwa, sehemu zote zenye vivutio.
Hakuna ile ambayo ukienda you say my God, I have to go back there.
Naenda maeneo mengi, lakini kuna eneo moja ambalo sikuwahi kulitembelea sikuwahi kabisa kulitembelea, nimejaribu kulitembelea mwaka jana na tumefanya production. Ni eneo moja linaitwa Mpanga Kipengere Game Reserve.
Ni sehemu ambayo ni ndani ya hifadhi moja kuna waterfall zaidi ya 15 na zote ni nzuri and very unique hapa hapa Tanzania.
Acha. Tanzania hapa.
Iko Njombe, nyanda za juu kusini, kati ya mkoa wa Njombe na Mbeya. Yaani ile sehemu ni amazing. Sasa hapo mara ya kwanza tulienda tukapitia some of waterfalls na kujionea zilivyo tamu. Yaani sio nzuri, ni tamu.
Tamu. I can see hata unavyoelezea.
Alafu yes, alafu the next time tukaenda kwenye eneo la juu la hifadhi hizo, panaitwa Mpanga Plateau. Kule kuna, me I don't know. Yaani labda ile Eden Garden ndo ipo hapa Tanzania.
Hujui hata labda. Wanasema lakini Tanzania ni Eden mbinguni.
Ni Eden, lakini kila mahali ukienda Ngorongoro you feel hapa ndo Eden Garden.
Wanasema
Ukienda Kitulo una feel hapa ndo Eden Garden. Ukienda mpaka Kipengere una feel hapa ndo Eden Garden. Ukienda Serengeti ndo kabisa. Ukienda kila mahali Tanzania una feel hapa ndo Eden Garden.
Okay. Mbali na uzuri wa maeneo kuna wanyama pia ambao unapiga picha na nini. Wanyama gani ambao yani wameacha alama fulani hivi kwenye career yako?
Unamfahamu Faru Fausta?
Faru Fausta ndio.
Kama ulisha kumsikia, alishakufa, lakini alikuwa ni faru maarufu sana, alikuwa pale Ngorongoro. Kabla hajazeeka na kuwa mzee sana, tulikwenda kufanya vipindi Ngorongoro. Kwa hiyo tukampata, tukaenda karibu kabisa, lakini alikuwa ni mkali kwa sababu ni faru jike ambaye hakuwa amebahatika kupata mtoto.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ni mkali sana.
Wana hasira na wao. Like
I don't know, sijui kwa sababu gani, lakini unajua alikuwa yuko kama isolated, yuko kama mwenyewe, yani kama akajitenga.
okay.
Kwa hiyo nafikiri pia wanyama wale wakali kama fisi na wengine walikuwa wanamtishia tishia kwa namna moja, kwa hiyo alikuwa mkali. Kwa hiyo by the time tumeenda kufanya filming kwa ajili yake, tumefanya tumefanya tumefanya, tukajaribu kumsogelea karibu kidogo, alitukimbiza sana. Tulikuwa na Land Rover lakini alikimbiza sana na kuipiga vichwa ile kwenye kupiga.
Ulibahatika kumpiga hata picha sasa kweli?
Kabla hajakimbiza gari tulibahatika, lakini ule wakati anakimbiza gari sio reality kweli ufanye, kwa sababu
Anakimbiza gari. Anapitia depression unaweza ukasema na yeye kwa sababu hana mtoto au?
faru ni moja kati ya wanyama wakubwa watano. Kwa wanyama wale wakubwa watano ni wanyama wale ambao pia ni hatari, wanaweza kukudhuru, wanaweza kukuua, wanaweza kufanya chochote. Ni wanyama wenye nguvu. Kwa hiyo faru ni mmoja kati ya mnyama mwenye nguvu sana. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa makini naye, na hasa ukikuta hivyo amejitenga ama ameshapitia maswaibu kadhaa kadhaa ya kiujangili, labda alishajaribu kuwindwa windwa mara kadhaa, kwa hiyo anakuwa mkali kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Huyo ni faru. Lakini wanyama ambao napenda kuwapiga picha, napenda wanyama wote, lakini nampenda sana simba, napenda kupiga picha simba, tembo, twiga, yes, chita na tembo pia amejaa kwenye akaunti yangu, chita, twiga kama nimeshamsema, au ni wanyama ambao napenda sana, na swala.
Simba. Nimeona hata akaunti yako ni Simba amejaa. Okay.
Ni wanyama ambao ukiwapiga picha zinapendeza sana, na pundamilia.
Na unapokuwa unawapiga picha, vitu gani hasa unazingatia uvipate kwa huyo mnyama?
Siri kwanza ya kupiga picha wanyama pori au kupiga picha za wildlife inahitaji uvumilivu wa hali ya juu.
Kwa nini?
Uvumilivu kwa maana sio kwamba anakuletea shida, lakini uvumilivu wa kupata the best picha au video ambao unahitaji.
Unaitaka wewe.
Kwa sababu kwa mfano kwenye video tunachotaka ni activities.
Kwa lazima unakuwa na picha fulani kwenye akili yako, nataka nipate hichi.
Tunataka show.
Kwa unabidi usubiri mpaka labda hicho kitu kiapie au?
No, unaweza ukawa na hiyo picha kwamba nataka kitu fulani, lakini kwenye kucollect material siwezi kwenda nikamkuta simba ndo huyo amesimama hapa nikapiga picha moja nikaweza nikaondoka.
Ukaondoka.
Ninachotaka ni show, ni activity ya huyo mnyama ndo itanipa mimi detail and feelings and motion zote ambazo nazitaka pale.
Okay.
Kwa hiyo lazima niwe na sequence of pictures au sequence of videos au shots za huyo mnyama ili ziweze kusaidia kwenda kutengeneza story nzuri. Kwa hiyo not only just one click, one picture and go.
Oh.
No, you have to stay. Kwa hiyo kwa mnyama mmoja unaweza ukajikuta unaweza ukakata zaidi ya lisali moja. Kwa hiyo it is not a very easy job to create hivi vipindi ama makala za wanyama au za wildlife.
Unasubiri upate. Za wanyama.
Zinahitaji muda sana na utulivu wa hali ya juu. Ndio maana hata unakuta mara nyingi maporini kama filmmaker au wapiga picha wanaenda very private, hawaendi kwenye mikusanyiko ya magari mengi au yenye watalii wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu Yule mnyama anakuwa hana ule utulivu ambao tunauhitaji.
Okay.
Kwa hiyo tunataka tupate moment na yeye tukae sisi binafsi tusisumbuliwe wakati tunafanya hiyo kazi, lakini pia tusiwasumbue watalii ambao nao wako pale kumwangalia yule mnyama, lakini pia tusimsumbue mnyama, tusiharibu ile asili yake.
Unafanya kazi. Mwenyewe
Kwa hiyo sisi tuende na asili ya mnyama. Kwa hiyo unaweza ukaenda na plani zako zikagonga mwamba, ukaenda na asili ya mnyama ulioikuta.
ulioikuta pale, which is very good.
Yeah.
Na una share kila unachoki capture au kuna ethical consideration labda
Mimi nina vitu vingi sana na labda kama nimeshawahi kushare ni theluthi ya kile ambacho ninakifanya. Kwa mfano kwenye pictures, I have a lot of pictures. Na sijui, sio kwamba sitaki kushare, labda sio mtu wa kuposti sana.
Hivyo ambavyo haushare?
Ehe, lakini vitu ni vingi ambavyo vipo, lakini kwenye upande wa vipindi, vipindi vyetu vinakuwa displayed kwenye TV na kwenye YouTube yetu ya Utalii Popote. Huko vipo, vinakuwepo kama vipindi, lakini personal account ndo ninaposti kile ambacho labda nimepata tu hamu ya kuposti, hamu ya kushare, ndo nitakiweka pale.
Yeah, kupost.
Au nimeipenda sana picha nikaona, hii ngoja na watu wangu waione waifurahie, basi naiweka.
Na impact ya hizi kazi zako unazozishare kwenye platform zote za social media ikoje?
Cha kwanza kabisa inatuunganisha na watu wengi. Binafsi inaniunganisha na watu wengi, na sio tu kwenye social media in terms of Instagram, Facebook, labda TikTok na kwinginepo, lakini pia kwenye groups za WhatsApp.
YouTube.
Tunapokuwa tunashare kazi zetu ambazo tunazifanya, zinatuweka karibu na watu, lakini zinatupa wateja sasa.
Yeah.
Kwa mfano tour operators watakuja watasema, nimeona kazi zako, nina wageni wangu wanaenda safari, nahitaji picha zao nzuri na nataka unifanyie. Ile ni biashara tunafanya.
Yeah.
Watakuja watu wenye camps, lodges na accommodation huko porini, watasema nimeona kuna kazi mmefanya ya accommodation nzuri, nina lodge yangu, nina camp yangu, nataka mje mfanye kitu kama hichi. Tunaenda tunafanya, ni biashara. Kwa hiyo kikubwa ni ile commitment na uaminifu wa kufanya kwa mteja kwamba kweli nitafanya, nitakupa on time na sitazingua. Kwa hiyo watu wengi wanakosa kazi kwa sababu labda wanazingua, wanakosa uaminifu kwa sababu wanazingua. Lakini kwenye hii kazi inahitaji kwanza uwe mtu wa muda, uweze kumanage time.
Time.
That is very important. Cha pili ni lazima uweze kudeliver on time. If you cannot do that, utakosa kila kitu.
Wow.
Na kingine ni lazima ujue unakwenda kufanya nini. Mteja anaweza akaja akakwambia tunataka ukanipigie picha ya lodge yangu iko sehemu fulani, either porini au mjini au kwingine kokote.
Kweli.
Unamwambia sawa, unabeba kamera unaenda unapiga picha. Umejua mteja anataka picha kwa ajili ya nini? Anazipeleka wapi?
Anazipeleka wapi?
Matumizi yake ni yapi?
Yeah.
Every picture tells a story.
Very true.
Every click tells a story. What story are you going to tell?
Na kwa hupaswi kuiuzauza tu hivi hivi.
Yaani hupaswi kwenda tu ukapiga picha, lazima ujue mahitaji ya mteja, uongeze ubunifu wako wewe ili uweze kufanya production nzuri.
Ushawahi kukutana na makampuni makubwa ya nje yakataka kufanya kazi na wewe?
Not makampuni makubwa ya nje. Hapa Tanzania wanakuja filmmakers wengi wakubwa kutoka nje, wanakuja kufanya film hapa Tanzania. Wakati mwingine wanataka assistance kutoka kwa filmmakers wa ndani.
Wazawa.
Ehe, kwa hiyo unaweza ukaenda kama msaidizi, lakini wakati unaenda kufanya kama msaidizi ndio wakati wa kujifunza sasa. Lakini uzuri ni kwamba namshukuru Mungu, na sisi wakati tumesoma kwenye international level. Chuo chetu kilikuwa kina mtaala wa nje, kwa hiyo walimu wetu wengi walikuwa wanatoka Netherlands na wengine hapa Tanzania. Kwa hiyo yale mazoea ya kufanya kazi karibu na wageni yalishakuwepo tokea zamani. Kwa hiyo hata ile wakija sasa tukichukuliwa kama assistants ama kama camera operator au yeyote yule, sometimes naenda hata kama runner. Unaenda kama runner utalipwa ndio, lakini unajua naenda kama runner, mimi naenda kubeba tu kamera namsogezea camera operator pale yeye ndo afanye kazi, au naenda kuchaji betri, lakini najua najifunza nini kutoka kwa wale watu.
Basi, unajifunza.
Kwa hiyo ndo maana hata ukiangalia production zetu sijisifii, lakini baadhi ya program zetu ukiziangalia au documentary zetu utaona kuna utofauti mkubwa kabisa.
Unajisifie, unajinadi.
Sijipakuli minyama, ni ukweli. Kwa hiyo utaona some of them utazichukua alafu utashare na watazamaji.
Yeah. Hamna shida kwenye hilo. Nimeona makampuni mengi makubwa kutoka nje na hata wewe umemention hapo makampuni mengi makubwa yanakuja kufanya kupiga picha na kufanya film making hapa, documentaries nini. Makampuni hapa Tanzania hayaoni hizo fursa?
Wewe unajua makampuni yaliyoko hapa Tanzania ambayo yako machache.
Machache.
Ndo tunarudi pale sasa, unapofungua kampuni yako ya uzalishaji wa filamu ama habari ama chochote, kila mmoja anaanzisha kwa malengo yake binafsi.
Yeah.
Kwa mfano sisi tumeanzisha Utalii Popote kwa lengo kabisa la kufanya content zinazohusu masuala ya uhifadhi na utalii.
Na utalii.
Kwa tutabezi huku na tutafanya huku. Huyu mwingine ameanzisha ni kwa ajili ya udaku. Atafanya huko kwenye udaku, huku hata paona kwa sababu ameamua kufocus hapa.
Okay.
Na huyu mwingine ameamua kufungua ya kwake kwa ajili ya hard news. Atafocus hapo kwa sababu huko ndo anapofanya. Sio kwamba hayaoni, lakini kampuni zilianzishwa kwa malengo gani? Kwa hiyo wanasimamia malengo na miongozo ya kampuni zao.
Ya kwao wenyewe.
Yes.
Changamoto ambazo ni ngumu ambazo unakutana nazo kazini wewe kama mwanamke na kama ugumu tu wa kazi.
Cha kwanza kabisa sio changamoto, lakini kwenye field ambayo nipo wanawake ni wachache sana, hasa wapiga picha sana.
Sana.
Mimi ukiniuliza ni lini nimeenda porini afu nikakutana na wanawake wanafanya kazi ninayofanya mimi, sijawahi.
Nadra sana. Hujawahi licha tu licha.
Sijawahi, lakini najua Tanzania Safari Channel kuna wanawake wanakwenda kufanya hizo kazi. Tofauti na hapo, mimi binafsi sijawahi kukutana na mwanamke porini anafanya kazi ya picha, labda wazungu.
Inawezekana wewe ni mbabe sana, maana kuwa porini na
Sio ubabe, ni kuamua na kupenda kile unachokifanya. Nasema ukweli kabisa wa Mungu, sijawahi kukutana mimi na mwanamke kashika kamera porini ama anafanya picha au anafanya filming.
boldness tu.
Sijawahi. Ambao nimeshakutana nao porini ni wanahabari wanawake ambao wameenda kwa ajili ya kuripoti issue fulani ama story fulani kulingana na hicho kivutio ama issue ambayo imetokea kwenye hiyo sehemu. Lakini wale ambao wamejikita zaidi kwa ajili ya kutengeneza makala na picha mahususi kwa ajili ya hilo sijawahi.
Kwa ajili ya hujawahi.
Na sasa siwezi kusema hii ni changamoto, lakini ni ufinyu wa wanawake kwenye industry. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanawake kuweza kuitumia ili kuweza kukua kwa pamoja.
Kwa wanawake kujitumia.
Lakini changamoto nyingine ambayo nimewahi kukutana nayo porini ni changamoto ya mnaweza mkaenda field kabisa, lakini msipate kile ambacho mnakitaka. Au msikutane na wanyama kabisa.
Na mmetoa muda wenu.
Ndio maana nimesema ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu. Tumeenda tunafanya story ya nyumbu mfano. Tunataka nyumbu either wakiwa wanazaa pale Ndutu au wakiwa wanavuka mto pale Serengeti. Lakini mkaenda siku ya kwanza kwenye kivuko, nyumbu wapo lakini hawavuki.
Hawapo. Yeah. Wamekaa.
And the moment unaitaka ni ile wakiwa wanavuka mto.
Wanavuka eh.
Kwa hiyo mtakapo kuanzia asubuhi mpaka jioni hawavuki. Au watajaribu kuvuka.
Au wanawasoma na nyie mnachotaka kukifanya.
Watajaribu, ni nature, nature take its course. Watajaribu kuvuka, wanarudi, wanajaribu, wanarudi. Kwa hiyo ile process ya kuvuka tukawa hatuipati ile moja kwa moja.
No.
Lakini kingine sasa, unaweza ukaenda Ndutu unasema ni msimu wa nyumbu kuzaliana. Ukakata siku ngapi pale, wenzako wanaona, utakutana na watu watalii au guides wengine wanakuambia, tumekutana na nyumbu wanazaa balaa kabisa, lakini wewe ukakaa na usione.
Hamna.
Kwa hiyo mpaka unakuja kupata labda ni zile siku za mwisho kabisa. Kwa hiyo uvumilivu, kungojea ile moment ambayo unayoitaka na kuwa tayari kwamba ninaweza nikaipata nikaikosa, nikarudi wakati mwingine au nikaongeza siku ili niweze kupata kile ninachokitaka.
So haitaki mtu ambaye ni mwepesi kukata tamaa.
Yes, hutaki ukate tamaa. Uvumilivu ni kitu na flexibility ni vitu muhimu sana, lakini pia na teamwork.
Yeah, okay.
Uweze kujenga mahusiano mazuri na yule mwongoza wageni ambao mnakuwa nao, mwenyeji wenu, ili ule uvumilivu ambao mnauhitaji aweze na yeye kuwa nao.
Na any dangerous situations that like very dangerous, wasema yo,
Hivi ni nini?
kama ile ulisema ulikimbizwa na faru.
Kuna hiyo ya faru, Faru Fausta, Mr. Msahau ni marehemu.
Marehemu.
Hivi mnyama naye anaitwaga marehemu?
Sijui.
Ya Faru Fausta sitasahau kwa sababu ni miaka mingi afu bado nilikuwa mdogo.
Kwenye industry, okay?
Nilikuwa mdogo. Alafu nyingine ni kukwama kwama tu kwenye matope ni jambo la kawaida sana. Yaani mmeenda mkakwama, gari ikakwama, lazima mshuke chini, huwezi kumwacha guide mwenyewe au dereva mwenyewe.
Yeah.
Wewe ni shahidi, tulishasafiri mara moja, utavua viatu, saa nyingine mtasupport, mtasukuma.
No. Yeah, okay.
Lakini kingine pia ni kuwa flexible, mnaweza mkaenda field na msikule, msile siku nzima, labda mmeamka saa 11 asubuhi, 12 mmeingia porini, mkawa na expectation labda saa 4, saa 5 tutarudi kwa ajili ya chai, lakini huko vitu vinavyoofa ni vya moto.
Yeah, nini. Hey.
Bana, ni hatari.
Mnakutana na vitu vya moto. Yaani hutaki kuondoka kabisa. Kwa hiyo utajikuta unakaa kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, unakuja kula baadaye. Kwa hiyo kufunga pia ni jambo la kawaida sana kwenye hizi kazi zetu.
Yeah. Kuna Kwaresma na Ramadhani za lazima.
Au plani kufunga, lakini inatokea. Sio changamoto, lakini ni part ya flexibility kwenye hii kazi.
Okay. Kwa hiyo
One week ago hivi tulikuwa kule Saadani na tukawa tunaingia Mto Wami, alafu kukawa kuna nani wale viboko.
Viboko.
Walikuwa ni wengi. Kwa hiyo ndo nikawa na hofu vile tunavyomkaribia, alafu anaingia kwenye maji, shaji akipita chini ya ile boti alafu akilibinua anaweza kuipindua.
Hapo ana uwezo wa kuipindua.
Lakini nikaja kujifunza kwamba hawezi kuipindua kwa sababu kale kaboti kana engine. Kwa hiyo na ule mtetemeko unamfanya anakuwa mbali kidogo na boti.
Umejiaminisha au unahisi hatafanya hivyo tu?
Ni mambo ya nature.
Okay. Mimi kwa mfano sasa hivi Anet, nataka kuwa kama mama pori. Niende porini nipige picha wanyama, nini na nini cha kuzingatia hasa?
Cha kwanza huwezi kuamka tu ukasema nataka kuwa kama Levina, mama wa pori, niende porini nikapige picha.
Moja. Hiyo huwezi, ehe.
Cha kwanza. Huwezi. Au unaweza kusema hivyo, lakini huwezi kuamka ukashika kamera ukaenda porini kupiga picha.
Labda umeni-inspire, yani umeni-inspire, ehe. Yeah. Kuna process, ndio, kuna lazima na knowledge usome sijui.
Kuna process. Lazima kwanza upende hicho ambacho unataka kukifanya kama mama wa pori. Tatu, tafuta knowledge and skills ya hicho kitu ambacho unataka kukifanya.
Ndio.
Nne, tafuta watu ambao wanafanya pia hiyo kazi ukae nao ili waweze kukugaia baadhi ya maarifa au techniques za kufanya. Tano, utafute resources. Uwe na vifaa lakini upate pia namna ya kufika kule. Kwa sababu kweli ni kwamba kwenda kufanya kazi za porini ni expensive.
Yeah.
Na ughali wake wenyewe unakuja kwenye masuala ya transport na accommodation. Viingilio na nini havina shida sana. Lakini hapo sasa kwa uwe ujizatiti, uweze kuwa na hiyo na resourceful za kukufikisha huko, uwe na nia kweli ya kufanya hivyo, ujiamini na kujijengea ujasiri. Lakini pia ukubali wakati mwingine utakuwa mwanamke mwenyewe ndani ya timu kubwa ya wanaume. Mimi nasafiri mara nyingi sana na wanaume. Naweza nikawa mwenyewe kwenye timu nzima ya watu 7, 10 na ngapi, only one woman.
Uko peke yako.
Sasa cha msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe ujiheshimu, kuwa wewe. Kwa maana ujue kinachokupeleka porini ni kazi na usimamie misingi ya not otherwise.
And not otherwise.
Ukichanganya hizo otherwise hautaweza kufikia yale malengo ambayo unahitaji.
Kuisha. Ngoswe. Unakuja kwa Ngoswe.
Utaweza, utaweza.
Okay, na mwisho kabisa nataka waambie watazamaji wa IAA TV, lakini pia yupo mtu ambaye anatamani kuwa kama Mama Pori, especially mwanamke, nini cha kuzingatia? Umeshasema mwanzo, lakini una neno gani hasa la kumwambia?
Kwa mabinti wanaopenda kuwa filmmakers na photographer kwenye upande wa wildlife and tourism, kwanza karibuni sana kwa sababu tuko wachache kama nilivyosema kule mwanzo.
Fursa hiyo kabisa.
Cha msingi mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwa support, kwa sababu mbali tu na mimi kufanya hii kazi, lakini nimekuwa nikishiriki kutoa mafunzo kwa upcoming female photographers, kwa sababu tumeona industry na wanawake wachache sana na tunafikiri kwamba namba ni lazima iongezeke hata kama ni kwa asilimia kidogo.
Wow.
Kwa mimi naamini sana kwenye kushare knowledge na skills, kwa sababu unajua kwamba udongo una utajiri mkubwa sana kuliko sisi ambao tuko hapa duniani.
Sana.
Utajiri wake unatokana na kwamba watu wengi wenye knowledge na skills wamekufa, wako hapo chini kwenye udongo na hawakubahatika kushare knowledge yao na wale ambao walikuwa nao duniani. Kwa hiyo ardhi imekula utajiri mkubwa sana wa akili na maarifa.
Utajiri mkubwa ya.
Kwa hiyo mimi binafsi kwa knowledge ndogo ambayo ninayo, kwa ka knowledge kangu na ujuzi mdogo ambao ninao, ninapenda sana kushare na mabinti.
Sio ndogo.
Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha mabinti kuhusu upcoming female photographers waje kuwa wapiga picha professional, waweze kujiingizia kipato.
Na kabla hatujamaliza pia nataka uniambie kitu ambacho kimewahi kukufurahisha miaka yote ambapo upo kwenye kazi ya upiga picha porini and everything.
Vitu vingi sana vimeshawahi kunifurahisha wakati na kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Ni pale ambapo unafanya kazi inakamilika, kipindi kinaenda hewani, watazamaji wanafurahia, ama unafanya kazi ya mteja, alafu mteja anaipenda, anaifurahia na inamletea matokeo chanya. Hicho kinanifurahisha sana.
Yeah.
Lakini kitu ambacho sitaka nikisahau ambacho kilinitokea kati ya mwaka kama sio elfu mbili na Na 21, 22 hapo katikati au 20.
Mm.
Siku moja tulikuwa tumeenda kupokea wageni wa Kichina walikuwa wameingia kama 1000 hivi kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumeandaliwa dinner gala Mount Meru Hotel. Sisi tulikuwa tunafanya coverage.
Okay.
Vipindi vyetu vinaruka kwenye TV, kwenye Safari Channel.
Mm.
Sasa wakati tunafanya kazi tumefika Mount Meru Hotel, tuliamka saa 11 asubuhi, tukawa hatujakunywa chai, hatujakula cha mchana na usiku umeshafika ni saa karibu saa 4.
Mm. Mm.
Sasa na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Nilifunga sasa hapo. Mm. Okay.
Kwa hiyo wakati amemaliza speech yake, official things zimefungwa, nikapaki kamera yangu pembeni ya podium.
Mm.
Sasa nikawaambia wenzangu, hebu twendeni tukatafutie hata maji ya kunywa au supu tunywe, tutadondoka.
Mm.
Nimepaki sasa naondoka, narudi kwenda kuwatafuta wenzangu.
Eh.
Mlinzi mmoja usalama akaniita, akaniambia unaitwa.
Mm. Okay.
Nikaogopa kwanza, nikasema nimeharibu nini? Ni ile kamera niliweka kwenye podium karibu na podium ni, lakini speeches zimeshaisha na waziri yuko sehemu nyingine amekaa.
Au ni Mm.
Nini shida? Nikamwambia naitwa na nani, nimeharibu?
Mm.
Akaniambia hapana, hujaharibu, unaitwa pale. Kugeuka hivi ni waziri mkuu ananiita.
Wewe. Kwa nini ulikimbilia kuharibu kwanza?
Kwa sababu sinajua mambo ya protocol.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilijua protocol zimeshaisha, kwa hiyo nikiweka pale ina shida kwa sababu pia ni salama.
Mm.
Kifaa chako lazima uhakikishe kiko sehemu salama kuliko kitu chako kingine chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo kugeuka hivi ni waziri mkuu. Sikuamini mimi.
Like what? Eh.
Akasema njoo njoo.
Eh.
Nikaenda. Sasa walikuwa wako kwenye meza wamekaa wanakula.
Mm.
Kuna waziri mkuu. Kipindi hicho waziri wa maliasili na utalii pia alikuwepo, alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Kigwangalla. Kulikuwa kuna mkuu wa mkoa alikuwa ni Gambo wakati huo, mkuu wa mkoa wa Moshi na viongozi wengine.
Mm.
Kwa ilikuwa ni meza ya very VIP, walikuwa wanapata dina.
Mm. Mm.
Lakini waziri mkuu aliniita akiwa anapata dina.
Okay.
Akaacha kula, akazungumza na mimi akaniambia, ninapenda sana kazi unayoifanya wewe na timu yako.
Mm. Wow.
Naonaga vipindi vyenu, naona mnavyokwenda na kukimbizana maporini.
Mm.
Napenda sana. Akaniuliza yule mwenzako yuko wapi ambaye ni co-presenter lakini pia ni producer.
Mm.
Nikamwambia yupo, anaitwa Msechu. Nikamwambia nimuite, akasema ndio muite niwasalimie.
Yeah.
Nikamuita akaja akatuambia mnafanya kazi kubwa sana ya kuitangaza Tanzania.
Mm.
Mimi naona natazamaga kipindi chenu. Endeleeni na kazi nzuri.
Wow.
That was the best moment ambao nimesha kuipata kwenye miaka yangu hii karibu 16, 17 ya kazi.
Nijisikia vizuri sana. Mm.
So kuona kwamba mtu mkubwa, kiongozi mkubwa anaangalia, sijui kama anaangalia, lakini anakaa chini anatazama kipindi chetu na anakupa evidence.
Wow, that's very good. Mtu mkubwa ana appreciate kile unachokifanya. Mm.
Niliona mlienda sehemu fulani, niliona mlifanya kitu fulani, niliona mlifanya hivi.
Mm.
That was wow.
Wow, hiyo ni nzuri, hata mimi imenitia hamasa. Asante sana. Haya, nakupa sasa dakika moja ya wewe kujinadi. Mama Pori ni nani, unapatikana wapi, hivyo. Mm.
Mimi ni Levina Kinyaiya, mama wa Pori, napatikana jijini Arusha. Ninafanya kazi na Imagination Media, ni independent producers na ni wazalishaji wa vipindi vya utalii kupitia kipindi cha Utalii Popote kinaruka Tanzania Safari Channel kila Ijumaa saa 3 kamili usiku, Jumapili saa 7:30 mchana na Jumatano saa 12:30 jioni.
Mm. Mm.
Lakini pia tufuatilie kupitia YouTube yetu kuona vipindi vyetu Utalii Popote utaviona. Lakini pia kupitia akaunti yangu binafsi unaweza kuona picha zangu za picha na baadhi ya kazi.
Mm.
Kupitia akaunti yangu binafsi unaweza kuona kazi zangu za picha na vitu vingine ambavyo navifanya. Sio mpostiji sana, lakini ukinisupport nitashukuru. Kwa akaunti yangu ni Mama wa Pori. Ukienda pale utaniona na tutaendelea kuwasiliana kupitia hapo, hasa mabinti ambao wanahitaji kupita kwenye nyayo zangu, tufuatiliane pale alafu tutasapotiana kupitia hapo.
Okay, huyo alikuwa ni Mama wa Pori Levina Kinyaiya. Asante sana wewe mtazamaji wa IAA TV, mtazamaji wa The Adventure, kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, na kwa mahitaji ya kuchill vizuri na familia, kupata drinks, hapa tulipo ni Jackie Garden, inapatikana maeneo ya Njiro. Na till next time, mimi ni Anet Msemo.